Hii ndo ile unasikia wanasema mchana na usiku watalala. Semeni yote lakini mwisho wa siku mtawaacha na penzi lao. Zueni yote lakini mwisho wa siku mtawaacha watu wana enjoy na penzi lao. Ni Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kuibuka hapa, na hii ni Team Zuchu wameweza kuposti hii video ambayo inamuonesha Diamond na Zuchu wakiwa ofisini hapa kwa Diamond Platnumz, na kama ambavyo unawaona wamependeza kweli kweli. Hii no ile unasikia semeni yote, lakini Zuchu anawaambia kuwa mtachezewa na mkimaliza mtakwenda kwenu, huku Diamond Platnumz akirudi kwa mwanamke wake Zuchu. Waswahili wanasema siku zote mke halali anashinda. Siku zote mke halali hushinda. Kwa hivyo kina Rita na wengine wote ambao wanayazua, timu Zuchu pamoja na Zuchu na familia yote ya Zuchu wanasema nyendeleeni kuyazua tu, lakini mwisho wa siku mtabaki kama mlivyo. Penzi la Zuchu na Diamond Platnumz litaendelea kuwepo, ndoa haitavunjika kamwe. Penzi lao wataendelea kuenjoy na kila kitu kipo sawa baina yao. Sasa hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa kama ambavyo unawaona katika muonekano fulani hivi, kwanza mzuri na nini. So unajua tena Diamond Platnumz siku zote anapokwendaga kule ofisini kwake basi waga anavaga katika muonekano fulani hivi safi sana. So Zuchu hapa pia naye alikuwa amekwenda kwa mume wake Diamond Platnumz. Unaona bwana, japo ndo hivyo hatujasikia kitu gani ambacho walikuwa wanakizungumza, lakini maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake juu ya hii video. Huyu akaja akasema kwamba Bikidodi akiona hii sijui atakuwa na hali gani huko aliko. Bikidodi akiona hii sijui atakuwa na hali gani huko aliko. Huyu akaja akasema kuna pahali kasema anamtaka, nyie vipi jamani? Hawa ni Team Rita hawa wamejitokeza hapa kwa Team Zuchu. Sasa kwamba sasa mbona ana mahangaiko yaliyojaa wivu na maumivu, kama hataki angelipiga kimya au akadili na mwenye alinyimwa kodi, kwamba au akadili na mwenye walimnyima kodi. Huyu akaja akasema mpuuzi sana Santos. Kamuingiza chaka, alitaka kutoka naye yeye mwenyewe, alafu akasingizia eti katumwa na Diamond. Anasema kwamba kababaika, kaona bwana kamvutia waya, hamtaki asubuhi. Anasema ndo ana kwamba hakumtaka asubuhi ndo aje amtake jioni. Anasema huyo alikuwa anatumiwa na tayari kashatupwa, akubali na amuvoni. Huyu akaja akasema asante kwa kujijibia. Huyu akaja akasema kwamba anamtaka kwani uongo. Anasema kaona amekaushiwa, bwana hakumtafuta ndo anajifanya kuvujisha voice. Huyu anasema Zuchu mwenyewe wazimu tu. Diamond Platnumz ni muhangaikaji kwa wanawake. Mie nipo na kwamba mie nipo na kinyaa, siwezi kuvumilia matendo ya Diamond. Huyu akaja akasema kwamba akipiga kimya ni kwamba anamtaka. Okay. Huyu akaja akasema kwamba you wish, ila ndo hivyo, hata kwa ndoto hauwezi. Hauwezi mwaya, bora ujishikilie tu na kinyaa chako. Hata kama una kinyaa unadhani unaweza ukampata mtu kama Diamond. Huyu akaja akasema kwamba sasa adili na mwenye alimnyima kodi kumuingiza kwamba sasa adili na mwenye alimnyima kodi kamuingiza Zuchu kwenye upuuzi wao ina huu. Anasema yani analitakaga bifu la Zuchu kwa udi na uvumba, ila kwa bahati mbaya Zuchu wetu agajibu kabisa mtu mara mbili, anakupea moja tu alafu anakuacha unahangaika nalo. Pia akaja akasema kwamba we upo kama mimi aisee. Shida yeye Zuchu hana kinyaa, alafu yupo kwa ajili ya kuwakomoa maex wa Diamond Platnumz. Kumbe kwamba kwa hazi alionayo ilibidi apate mume haswa wa kujenga naye familia na sio mtu kama Diamond Platnumz. So hapa kuna timu Zuchu, kuna timu Rita, kuna watu ambao wanajisapoti wao kwa wao. Haya, huyu akaja akasema kwamba toilet paper zishatumika na kutupwa kwa dustbin. Anasema kwamba chuma kisharudi kwenye hela yake. Huyu akaja akasema kwamba wow, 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 wow. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa hapo ndipo makazi ya kudumu. Huyu akaja akasema Zuchu, hiyo abaya naiomba na mimi.
Niswalie Idi Mungu akijalia. Huyu akaja akasema kuwa tuko nyuma ya muda Zuchu, Zuchu wangu twende hivyo hivyo, mwali wangu tamba na halali yako, tamba na halali yako. Huyu akaja akasema kuwa halo, anasema walezi wa wana hii wa Mbeya amtakoma mwaka huo. Naipenda sana hii familia. Furaha yenu jamani ni furaha yangu, mnapendezana sana pia. Huyu akaja akasema tena sana. Huyu akaja akasema kwamba yes I'm happy for my daughter. Anasema na niko happy pia, my daughter is listening to me. Anasema kama usije uka give up kwa mwanaume wako eti kisa wadangaji dangaji wa mjini. Huyu akaja akasema ila Zuu bwana, we ni mke walai, tena ni mke haswa, mvumilivu, mwenye heshima na unajitambua. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba Mrs. Nasibu loves her husband and has been very loyal to him. Anasema na I pray that his husband has some shame and changes his behavior. Huyu akaja akasema indeed. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba raha raha naiona mimi jamani, Zuchu na mwanaume wake, mambo ni safi, mambo ni bulbul. Mwingine akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba mashallah mashallah, walai Wazanzibari huwa hatutumii nguvu kujibu. Sisi kwetu ni vitendo tu. Wazanzibari waga hatutumii nguvu kujibu. Sisi kwetu ni vitendo tu, kama ambavyo Zuchu anawapelekea moto. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. So ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.